Jibu. Amen. Na usiku kuamkia leo, shetani alikuwa na hasira sana na mimi. Hasira sana na mimi. Sema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikajua kuna kitu. Ndio maana shetani analalamika, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umetuondoa ndani ya mtu huyu? Kwa nini? Kwa nini umetuondoa? Kwa nini? Kwa pepo lilikuwa linalalamika. Kwa nini? Nikajua kuna kitu. Kuna kitu nyuma ya tatizo lako. Haleluya. Lakini Bwana atakuonekania. Usisahau Jumanne Homestead na Ijumaa ibada kama kawaida. Tuingie kwenye somo letu. Tuingie kwenye somo letu lenye kichwa kinachosema Mungu wa dharura. Mungu wa dharura. God of emergency. God of emergency. Dharura. Unaweza ukasema haraka au kasi. Haraka au kasi. Yote yana maana sawa. Lakini kuna kitu ambacho ningependa ukifahamu, ningependa ukijue ya kwamba Mungu anaweza akajibu. Anaweza akajibu taratibu kwa kuchukua muda. Yaani tatizo lako unaweza kukaa nalo kwa muda mrefu, lakini baadaye Mungu anakuja na kujibu. So God can answer in a slow way. Lakini pia Mungu anaweza akajibu kwa haraka, kwa dharura. Inategemeana tu na jinsi unavyomwamini Mungu wako. Kama uamini kwamba Mungu anaweza kukujibu kwa haraka, basi unaweza ukasubiri hata miaka 5 ijayo na Bwana atakujibu, bado hamna shida. Lakini kama unaamini kwamba Mungu anaweza kukujibu kwa haraka, leo ni Jumapili yako. Leo ni Jumapili yako. Si kama leo nina watu ambao wanasema Bwana lijibu kwa haraka. Hitaji langu ni la dharura. Nahitaji majibu ya haraka. Bwana kwa sifa. Hao watu leo ibada hii ni ibada yao. Ibada hii ni ibada yako. Hii ni ibada yako. Nasema mtu, mimi sitaki wiki ijayo. Sitaki mwaka kesho. Nataka sasa. Nataka leo. Ndani hiki kitu kionekane. Milango ifunguke. Njia ionekane. Amen. Tumpige Bwana Yesu makofi. Katika swala la Danieli, Danieli angelifia katika tundu la simba, Mungu asingeonekana kwenye maisha. Shadraka, Meshaki na Abednego wangelifia kwenye tanuru ya moto. Likawaambia ya kwamba kama Mungu asingeonekana kwa njia ya haraka akamtokea Petro alikuwa ametupwa ndani ya gereza na Herode, leo habari za Petro zingelikuwa ni tofauti. Angeliuawa, angelichinjwa namna Yohana alivyochinjwa. Lakini Mungu alimwonekania akamtoa kwenye gereza, akatoka. Sikiliza wapendwa, ukija katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida kuna matukio ya dharura yanahitaji attention ya dharura, haihitaji achukue muda mrefu. Ndio maana unaona mfano hata polisi wametoa namba za simu bure, unapiga simu bure, hauchaji gharama zote zile. Tuna namba polisi 111 au 112 au zimamoto 114. Hizi ni namba za dharura ambazo zimetolewa na idara na vyombo vya dola, ili kama una shida, aidha nyumba yako imeungua, unapiga ile namba, watu wa zimamoto wanakuja. Au kama kuna tatizo nyumbani kwako, unapiga kwenye ile line ya polisi, Polisi wanakuja wanakusaidia kwa haraka. Haya ni matukio katika hali ya kawaida. Kuna baadhi ya matukio ambayo yanahitaji attention ya dharura. Angalia hata magari, gari ambalo uko nalo leo linaenda kaelekea King'ora, utakamatwa na polisi, utakamatwa na polisi. Lakini kuna magari yamewekewa ving'ora, magari ya zimamoto, magari ya ambulance hospitali yana ving'ora pamoja na magari mengine. Why? Yale ni magari ya dharura. Mahali unapoliona lile gari, mfano kama linapita barabarani, kila gari linakaa pembeni. Ukiona ambulance inapita, magari mengine yanapisha hilo gari liweze kupita. Why? Kwa sababu ni gari la dharura, ni gari la emergency. Kuna mtu anahitaji huduma ya haraka, hahitaji kucheleweshwa. Wengine mnasema kaa kwenye foleni, aidha pale maeneo ya Mauda au kakaa kwenye foleni maeneo ya Eso au maeneo mengine yote yanaunga Renalo pale, mkakaa kwenye foleni aidha hata kama ni lisali moja, lakini gari yenye king'ora inahitaji ipishe barabara. Why? Ili gari emergency, kuna mtu yuko ndani. Imagine mtu mmoja tu, lakini magari mengine yote yanakaa pembeni kwa ajili ya kumpisha mtu mmoja. Why? Kwa sababu yule anahitaji huduma ya dharura. Nisikilize wapendwa, ukienda hospitalini, aidha umeenda pale Seliani, kuna lango limeandikwa, sijui hospitali zingine, lakini kuna lango limeandikwa emergency, emergency, dharura, mlango dharura. Why? Maanake wale wapita kwenye hilo lango wanahitaji huduma ya haraka. Unaweza ukawa umekwenda Seliani, aidha umekwenda saa 12 asubuhi, unaweza kaa pale mpaka saa 12 jioni haujapata huduma yoyote. Kuna siku moja nilienda pale karibia nibebe mgonjwa wangu niondoke. Mimi niliondoka, si kwamba hata nilikaribia, niliondoka. Kaambia mke wangu tuondoke hapa, tukaenda AICC. Imagine nimewahi kufika pale Seliani saa 12. Hey. Naangalia saa 10, saa 11. Kaambia mama tuondoke hapa, twende AICC. Why? Lakini si kwamba madaktari walikuwa hudumia wagonjwa, walikuwa wanahudumia vizuri sana. Lakini kuna watu waliingia pale ambao wanahitaji huduma ya haraka kuliko mimi. Yamkini mgonjwa wangu alikuwa anatembea, alikuwa ni mzima, anaonekana ni mzima. Nasema wewe baki. Lakini kuna mtu hapa ambaye ameletwa na ambulance, anahitaji attention ya haraka. Tusipomsaidia anaweza kapoteza maisha. Kwa lazima tumhudumie. Imagine pengine wote wamekaa Luma, tumekaa kwa muda gani? Lakini yule ambaye anahitaji la dharura anapewa attention ya haraka ili apate kuhudumiwa. Haleluya, Bwana apewe sifa. Ukiangalia Luka sura ya 8 mstari wa 49, Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu alikuwa na makutano. Alipokuwa na makutano, ghafla Yairo akatokea akamwambia, Rabi, mwanangu amefariki, mwanangu amekufa. Alipopata zile habari, Biblia inasema akaacha makutano wengine wote, akaongozana na Yairo pamoja na yule aliyemwita Yairo, akiwa katika mkutano na Yesu Kristo. Just imagine, watu ni wengi, lakini wengine wote wanaachwa. Yamkini kulikuwa na wagonjwa, wengine walikuwa vilema, wanahitaji ombewa na Yesu. Baada alikuwa na shida ya kiuchumi, wanahitaji attention na Yesu, lakini Yesu anawacha wote, anaongozana na Yairo. Why? Maana hili ni hitaji la dharura. Sikiliza wapendwa, unapohitaji hitaji la dharura, unapewa attention Ya kwanza, unapewa attention ya kwanza. Watu wengine wanaweza kaachwa, lakini Yesu akakuattend, akaja akakuhudumia. Isikiliza, baadhi ya watu wanasema, mbona wagonjwa ni wengi Mount Meru, kwa nini watumishi hamwendi kuombea? Sikiliza nikwambie, Yesu anaangalia lale ambaye anahitaji la dharura ili apate kumsaidia. Nina watu Jumapili ya leo wanasema, Mtume, mimi nahitaji Bwana nijibu leo, sihitaji mwaka kesho wala mwezi ujao, nahitaji mwezi wa 8 jambo lionekane, majibu yaonekane, milango ifunguke. Kama milango ya fedha imefungwa leo, nahitaji muujiza wangu, lolote na ushuhuda wangu. Sihitaji ushuhuda Disemba, nahitaji ushuhuda wa mwezi wa 8. Bwana amenituma juu ya maisha yako. Yeyote anayelia anasema, Bwana likumbuke, nina shida, tega sikio lako, lisaidie Bwana. Hitaji langu ni la dharura, hitaji langu linahitaji uharaka zaidi. Paulo wacha watu wengine, lakini Yesu nitazame, Yesu niangalie, Yesu angalia taabu yangu, angalia shida yangu. Bwana amenituma juu yako leo, unapokea majibu yako leo, unapokea majibu yako leo, unafunguliwa leo, unapona leo, unapona, kila lango linafunguka leo, na Bwana pona. Bwana niokoe, sema tena Bwana. Inua sauti yako tena juu, sema Bwana niokoe, hitaji langu ni la dharura, hitaji langu ni la dharura. Sema Bwana niokoe, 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 niokoe. Sema tena Bwana niokoe, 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 niokoe. Rudia tena, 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 tena. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Inua sauti yako. Niokoe, niokoe, hitaji langu ni la dharura. Shalabadosakatalaboya. Father, my Father, my Father. My God, my God. Hey. Idara zote za kipolisi zimetoa namba ya dharura, lakini sisi Bwana ametupa namba. Hey. Ametupa namba ya kubofya, ya kubonyeza, namba ya dharura ya kubofya mwanangu. Yeremia 33:3 inasema liite nami nitakuitikia, liite nami nitakuitikia. Hiyo ndio namba ya mbinguni ambayo tumepewa. Polisi wametoa 112, 111, Zimamoto wametoa 114, nasi ndio tumepewa Yeremia 33:3, liite nami nitakuitikia. Ukiita Bwana anakuitikia, ukiita Bwana anatega sauti, Bwana anakusaidia kwa haraka na kwa dharura. Ayaya. Ayayaya. Ye. Bwana pewa sifa. Hebu watu wengine wote wanaachwa. Makutano makubwa wote wanaachwa. Nasema no, Yairo, tuongozane. Twende nyumbani kwako. Lakini leo wote wanaachwa. Sikiliza wapendwa, wengine watu mnaweza mkaachwa, lakini Mungu akapay attention kwa yule ambaye anapara sauti na anamhitaji Mungu kwa haraka. Sikiliza, ushaona aidha umefika katika hatua fulani, unaona hauna namna, umepewa limit ya muda kutatua tatizo lako. Kuna siku ambayo niliwaambia, niko nawashuhudia Nikamwambia mimi nilinunua kiwanja pale Lolovono sokoni kule juu, kama naelekea Ngusero, kilikuwa kiwanja kidogo sana cha 10 kwa 10, lakini ilikuwa mwaka 2000, mwaka 2009 nilipoona kile kiwanja nilikuwa nimekinunua nikitoe kwa ajili ya Bwana, nikitoe kwa Bwana. Kile kiwanja kilikuwa milioni 1, ilikuwa ni 1,500,000, 1,500,000 pale Lolovono. Nikapambana, kalipa, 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 nikafika 700,000. Mwanangu kumalizia kukamlima. Hey, hali tete, hali mbaya. Kama unavyojua ndugu zetu hawa. Hey. Akaniambia sasa wewe na kukata hela takurudishia kama 500,000. Nikasikia roho inachomoka. Yaani nimekupa 700,000 tena unirudishia pungufu la kiwanja kimekwenda. Roho ikaniuma. Nikakwenda mbele za Bwana. Kabla ya hapo nikaenda kwa bosi wangu, nikamwambia bosi nisaidie. Akaniambia usiogope, hiyo hela nimetakupa hiyo hela. Kaambia sasa yule bwana amenitaitisha, ameniambia siku fulani ndio natakiwa nimpe hela yake. Sijampa, ananirudishia 500,000 yangu. Hey. Imefika ile siku sasa, bosi anapokea simu, bosi apokee simu. La piga haipokelewi. Piga haipokelewi. Mpaka jioni haipokelewi. Nikamwambia bwana, mimi kweli nimeshindwa. Hapa kilichobaki Mungu aingilie kati. Sina namna nyingine ya kupata hiyo hela. 2009 kamshahara kadunchu mwanangu. Nikamwambia basi utanihurumia, lakini nimedunduliza ili niweze kununua eneo la Bwana. By that time mshahara wangu ulikuwa 120,000. Na siku ulivyokuwa mdogo 2009 kamshahara kadunchu sana. Lakini nimedunduliza kuwa nampenda Bwana. Nataka nitoe eneo kwa ajili ya Bwana. Kashindikana. Bosi amekacha. Nikaenda mbele za Bwana, nikamwomba Mungu, kama Bwana kumbuka, mimi kila leo sinunui kwa ajili ya faida yangu, nanunua kwa ajili ya ufalme wako. Wewe ndio utakayejua. Utaki kwa kweli jambo, eneo lako linazama. Mimi narudisha 500,000 yangu. Wewe pambana na hali yako. Hey, ngoja Mungu apambane na hali yake sasa. Haleluya. Ngoja Mungu apambane na hali yake. Yule Bwana akaniita. Akaniambia sasa wewe nimekuhurumia wewe mwalimu. Haleluya. Wewe mwalimu nimekuhurumia wewe. Sasa ingia kwenye gari yangu Suzuki. Kaingia kwenye Suzuki. Nilikuwa sije kujenga Morombo. Nimekuja Arusha 2007. Huyo tukaingia Morombo. Tukaingia Morombo, tunanyoka hii barabara ilikuwa barabara ya vumbi hii. Sasa hivi mnateleza kwenye lami hamjui. Ndio tetema kwenye mavumbi. Sasa Mungu wangu hapa nimezama kabisa, napelekwa porini mimi. Kumbe Bwana anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Mungu aliona mahali hapa panahitaji huduma yake. Haleluya. Akalileta mpaka ukasema mimi nimepotea kabisa. Yaani hapa ni porini kabisa. Watu ambao tulikuwa tunaishi hapa 2009 mnafahamu hizi nyumba zote zikuwepoge hapa. Zote hizi zikuwepo. Zote unaziona hapa, kuwepo na nyumba hapa hata moja. Labda unaangalia kule kwa mzee kijana kule, akupako baba Nasi na mama Bariki pale, ndio walikuwa majirani. Zote hizi hamna kitu hapa. Tukaletwa hapa shamba. Shamba. Kama sasa mwalimu nimekuhurumia. Keno kako haka hapa. Kama mimi nakaa hapo hapo. Sichomoke. Haleluya. Hapo hapo. Ikaenda kaita kila mchungaji dada. Kama mchungaji, twende pale tumiliki lile leo. Tukaenda lile leo, tutamke kwenye lile leo, tupande madhabahu ya Bwana. Leo tuko mahali hapa. Leo tuko mahali hapa.
Haleluya. Lakini Mungu aliamua maana ilikuwa kwenye kipindi kigumu sana, lahitaji majibu ya haraka. Asiponijibu yeye, eneo linazama, fedha zinazama. Kuna watu unaongea nao mahali hapa, uko kwenye critical condition, katika hali ngumu fulani ya kimaisha, unahitaji attention ya Bwana. Mungu aingilie katikati ya jambo lako. Aidha ni kwenye ndoa, unakabisa hii ndoa jinsi inavyokwenda, naona kama tutaachana. Mimi nimekuja kukwambia hakuna kuachana. It is too late. Hamtaachana. Kwa kumekuja kwenye madhabahu, pia unaondoka na majibu yako. Kwa kumekuja mahali hapa, ile nyumba hautafukuzwa, utakaa kwenye hiyo nyumba. Unasema mtume, sina hela kodi. Bwana leo nafunga mlango, hela zitaonekana. Hujashika pesa tangu mwezi uanze, hela zitaonekana wiki hii. Wiki utashika pesa. Kila jambo ambalo unalo ndani ya moyo wako, unasema mtume, hili jambo langu linahitaji fedha liweze kulitatua. Nakupa fedha katika jina la Yesu, nakupa pesa kwa jina la Yesu, nakupa hela katika jina la Yesu. Pokea hela katika jina la Yesu. Nenda kalipe deni lako, pokea fedha kwa damu ya Yesu. Nenda kamalizia jambo lilalo, pokea fedha kwa damu ya Yesu. Nenda kalipe ada, pokea fedha kwa damu ya Yesu. Milango yako imefunguka, pokea fedha kwa damu ya Yesu. Naamuru juu yako, milango imefunguka kwako, milango imefunguka juu yako, mbingu zimefunguka. In Jesus name. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7
Wafalme wa Pili sura ya 7,
inasemaje? Mstari wa kwanza na watatu.
Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Ndiyo. Elisha akasemaje? Ehe.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii
Asemaje? Panapo sahihi
kipimo cha unga mzuri
kipimo cha unga mzuri
kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
kitauzwa kwa shekeli, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, Langoni pa Samaria.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu, akasema, Tazama, kama Bwana angefanya madirisha
Ehe, mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akasemaje? Tazama, kama Bwana angefunga madirisha mbinguni,
je, jambo hili lingewezekana?
Ili jambo haliwezekani.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Akamwambia, angalia, utaona kwa macho yako, Lakini hautakula.
Basi walikuwapo watu wanne.
Sikiliza, njaa ilikuwa imepiga Samaria, njaa kali imepiga Samaria, kali. Achana na njaa ya kukupiga mwanangu. Hapa njaa ilipiga wewe, inakupigaga lakini rasharasha. Ukame unakupiga lakini warasharasha. Ishawahi mwanangu, ukaingia chumbani kwako unaanza kupekua, unashusha nguo zote, mapochi yote unateremsha, kila mfuko unaingiza, hamna hela. Naingiza baba kwenye mifuko ya mmeo, hamna hela. Labda baba anaweza kaacha hata bahati mbaya kwenye koti, hamna hela. Hajabu kukuta. Mimi kuna siku alinikuta ofisini kwangu nikateremsha madaftari yote. Hamna tena aliacha hata bahati mbaya, hamna. Wakati nafika ukame unapita, njaa kali inapiga, na Samaria njaa ilipiga haswa, hakuna chakula, hakuna lolote, hakuna nini. Ikafikia hatua wamama wawili walikuwa wanashindana, mmoja wakakubaliana, bana, mimi kwa kuwa hamna lolote, hamna chochote, na unajua watoto wanalia, wao wanahitaji chakula. Nasema sasa ili tuepukane hili jambo bana, kwanza mimi namla mwanao, tumle mwanao kwanza, tumle mwanao. Wakamkata vipande vipisi vipisi, wakamtia jikoni, mtoto akaiva, Mla pi. Haya, ikaja zamu yule mwingine. Yule mwingine ngashtuka. Sababu mimi wa kwangu hapana. Simtoe mwanangu. Bwana apewe sifa. Akagoma. Asa mfalme wa Israeli alikuwa anapita katika ukingo wa Samaria na Israeli. Wala mama akamletea ile kesi. Kaambia mfalme, sisi tuna shida. Tulikubaliana na mama mwenzangu kwamba tumle mwanae kwanza, akisha tuanze kumla wa kwangu. Lakini yeye tumemla kwangu ameisha, lakini ya kwake amekataa. Biblia inasema kwamba mfalme akaingiwa na hasira, akararua mavazi yake. Kumbuka hizi ni nchi mbili tofauti. Njaa haikuwepo Israeli, lakini ilikuwa Samaria katika nchi jirani. Lakini mfalme akaghadhabika, akashikwa na hasira, akararua mavazi yake, akasema, laiti kama nikitoka mahali hapa likamkuta Elisha, naondoka na kichwa chake. Imagine ghadhabu yake alimalizia kwa nabii. Kwa nini amalizia kwa nabii? Why? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo havitakiwi kutokea mbele ya nabii, mbele ya mtumishi wa Bwana. Hautakiwi kutembea katika hali ukame ili hali kuna anointing mahali hapa. Hautakiwi kutembea hauna kazi ili hali kuna anointing mahali hapa. Leo maana na ujasiri ukwambia, leo unaondoka na majibu yako. Leo unafungua kwa damu ya Yesu. Leo unapona kwa jina la Yesu. Kila lango lilofungwa leo, makomeo ataachia leo, falme zitaachia leo. Yule aliyekutesa hata kutesa tena katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyekulea hata kuonea tena. Kilichokutesa hakitakutesa tena. Kilichokutesa leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ni mwisho kwa jina la Yesu. Ni mwisho kwa jina la Yesu. Sema tena, ee Bwana. Inua sauti juu, sema ee Bwana, niokoe. Sema ee Bwana, niokoe. Niokoe. Hitaji langu lila dharura. Hitaji langu lila dharura. Niokoe. Niokoe Bwana. Niokoe Bwana. Litazame. Niokoe. Lisaidie. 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 Liponye. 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 Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Fungua kinywa chako kwa dakika moja. Nataka kumsihi Bwana. Mwambie Bwana niokoe. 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 Nilipokuwa naingia ndani ya nyumba ya Bwana, nilikuwa ninashangaa kuna watu wamekuja kanisani hata wajitambui. Wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongoza maombi, watu wanaendelea na shughuli zao, mpaka nikashangaa, hao watu hawajui wako mahali gani, hao watu hawajui nini kimewaleta kanisani, hao watu hawajui yamkini wamekuja kwenye matembezi. Lakini leo nataka nikwambie, yeyote anafunga moyo wake, yeyote analia na Bwana, leo Bwana anakupokea, Bwana akujibu leo, Bwana akujibu leo. Karakatakaso lepragalusakataya rasakataradaya keraskataradosha rayasalapa karadasalakataya keposkataya rasataradaya kemaskatia peraskata. You are here. Uko mahali hapa unasema, Bwana, hitaji langu la dharura lijibu kwa haraka Bwana, lijibu kwa haraka Bwana, usikawie, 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 usikawie. Njoo Bwana, mkao kupokea upo kabisa katika mkao kupokea. Ni watu walijaa kushangaa, watu wanazunguka zunguka. I wondered, my heart was Full of wonder. I was full of wonder. I was wondering, are these people that I know? Watu kweli wanajua nini kimewaleta kanisani? My God, my God, my God, my God. Sema Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Nisikie sauti za watu. Yesu niokoe, Yesu niokoe. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, niokoe, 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 niokoe. Yesu niokoe, Yesu niokoe, niokoe, niponye, nifungue kwa jina la Yesu Kristo. Sharabayaruskata. Mfalme akasema, leo hii ondoka na kichwa cha nabii, leo sitamwacha. Lakini nabii akatabiri. Alipopata hizo habari, Biblia inasema nabii akasimama, kwa kuwa anatambua majukumu yake, anajua kazi yake, anajua ameitwa kwa ajili ya nini. Ameitwa kwa ajili ya kutengeneza solution, ameitwa kwa ajili ya kutoa majibu, kutoa suluhisho la watu. Anajua nini ameitwa kufanya. Pale pale nabii akasimama akaanza kutabiri, akasema kesho panapo majira kama haya. Imagine crisis, hali ya ukame, hakuna chakula, hakuna chochote, lakini anasimama katikati ya kiangazi, katikati ya ukame, katikati ya maeneo ambayo hakuna hela, anasimama pale, anaanza kuprofesai, anasema kesho panapo majira kama haya bei ya chakula itapungua, kila kitu kinashuka bei, chakula kitaonekana, kitakuja kwenye malango ya Samaria na kwenye nyumba kila moja, watu watanunua vitu katika bei nafuu sana. Na mimi Bwana amenituma nishushe bei ya vitu ambavyo unataka kuvimiliki. Kuna kitu kinachokusumbua lakini hauna hela kutosha. Leo nateremsha bei ya hicho kitu, nateremsha bei namna ambavyo niliponumishi kiwanja hela ikateremshwa, wa hela yako naiteremsha leo, naiteremsha leo. Unahitaji kuwa na kiwanja umeshindwa kumiliki, leo bei inateremka, bei inashuka, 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 bei inashuka. Railos kataya. Peradabayalos. Rabababa seketete. Randa la kataladia. Wiki ijayo, wiki ijayo, Jumapili ijayo, yeyote mwenye hitaji la dharura, Jumapili ijayo utapiga mstari wa ushuhuda, utapiga mstari kushuhudia, utapiga mstari kushuhudia, utapiga mstari kushuhudia. Naona milango imefunguka mbele yako mwanangu, naona milango imefunguka mbele yako mwanangu. Nasikia mkono wangu unawaka moto, watu watashika pesa. Nasikia kiganja changu kinawaka moto, watu watashika hela, watu watapokea pesa. Pokea katika jina la Yesu. Catch the blessing of God. Catch. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kazi. Pokea kazi. Pokea mtaji. Pokea hela. Pokea fedha. Pokea fursa. Milango imefunguka. Sema, e Bwana, niokoe. Sema tena, e Bwana, niokoe, niokoe, niokoe. Usiniache, usinipite, niokoe, niokoe. Tega sikio, sikia.
Sauti yako, sikia kilio changu, niokoe Bwana, niokoe Bwana, niokoe Bwana. Leo usiniache, leo usiniache, leo usiniache, leo usiniache, leo usiniache, leo usiniache, leo usiniache. Nang'ang'ana na wewe, nang'ang'ana na wewe, nang'ang'ana na wewe, niokoe, niokoe, natoka, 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 natoka. Rudia tena, rudia tena, natoka, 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 natoka. Rabakatata, regatatata, rabashekete, resakataya. Say, my God, my God, my God, my God, my Father. Kaa kidogo. Thank you, Lord Jesus. Sikiliza upendo. Nabii akasema kesho, kesho panapo majira haya, hey, hey. Kesho panapo majira haya bei ya unga tashuka, bei ya bidhaa tashuka. Hey, oh my God. Petro akatabiri akamwambia mwanamke mmoja, mwakani panapo majira kama haya utakuwa na mtoto. Mwakani panapo majira kama haya. Na mimi nimekwambia Jumapili panapo majira kama haya utapanga mstari wa ushuhuda, utapanga mstari wa ushuhuda, utapanga mstari wa ushuhuda. Nilikuwa na ushuhuda Jumapili baada ya watu ambao Mungu aliwatendea hapa. Nilikuwa na ushuhuda Jumapili jinsi Mungu alivyojibu kwa njia ya dharura. Mungu alionekana. Sikiliza wapendwa, hapa hapaonekani geti lolote wala hakuna dirisha, lakini nataka nikwambie dirisha laweza kutokea hapa, lango laweza kutokea hapa, waweza kupitia hapa. Hakuna mlango, hakuna geti wala hakuna dirisha, unatoka kwa jina la Yesu. Unaona hakuna lolote, hakuna chochote, hakuna hela, hakuna kazi, hakuna ramani yoyote. Pasipokuwa na ramani, ramani inatokea, ramani inatokea. Yesu anachora ramani yako nzuri. Yesu anakuchora ramani wiki hii. Utashika pesa mpaka utashangaa, utashika hela mpaka utashangaa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Akatokea kida mmoja kama amejitoa fahamu, akasema, nabii, hata kama huyo Mungu wako atafungua madirisha mbinguni mpaka na mageti akafunguka, hilo unaloliongea halitatokea, halitawezekana. Hilo jinsi njaa iliwapiga hivi ya kwamba chakula kitaonekana, sema wewe ni mwongo, hilo haliwezekani kabisa nabii, halitatokea. Nabii akamgeukia akamwambia, kwa kuja liamini neno la Bwana ambalo limetoka katika kinywa changu, sasa mambo ni kama ifuatayo: wewe utakula kwa macho. Ushakula kwa macho mwanangu? Yaani unalambalamba mdomo tu. Haleluya. Shapitaka pale Ngorongoro nyama choma pale na una hela. Nakwambia unashiba tu, yani kwa ile harufu ya nyama pale. Unashiba tu. Haleluya. Unashiba tu. Na gani ni ngumu, unashiba. Hivi nilisafiri wakati nakuja mjini, hali yangu ilikuwa ngumu sana. Wakati nakuja hapa mjini, nilikuwa sina hela, sina chochote. Wakati nakuja sikuwa hata na mia.
Hata mia siko nayo. Hata mia siko nayo. Likaja njiani, nimefika kwenye kituo husika, gari zilikuwa natoka Musoma kuja Arusha. Nimefika Musoma, nikalipa nauli tu. Nimetoka nyumbani siku nzima sijala, usiku kucha sijala. Siku ya pili yake, yani hata mia sina. Maana najua nilivyochomoka nyumbani, nichomoka kwa shida, kwa tabu. Tabu mimi ndio zimenileta mjini, sijaja kwa raha. Tabu ndio zimenileta hapa mjini. Lakini wewe umekuja kwa raha. Kimi tabu zilisababisha nikatokea mjini. Nilikuja mwanangu, sina chochote wala nini. Sina nguo, sina viatu wala chochote. Tuma wakati mwingine nampenda sana Apostle Mwita. Nilipokuja hapa mjini, ndiye alinivika, alinivisha, alinilisha. Ndio maana namheshimu sana. Ni ndugu yangu, lakini namheshimu sana. Sikula chochote. Njiani, nikiona mtu anakula mua, natamani nimwombe, jamani, usinipe hata nimalizie. Naona aibu, nitaanzia wapi? Ngoja nife na njaa zangu. Siku mbili. Siku mbili. Na usiku wake sijala. Na ule siku mwingine nimetoka nyumbani sikula. Baada ya usiku ule nilikuwa nakimbia. Kwanza break ya kwanza nilienda kwa mchungaji wangu. Mchungaji wangu kanipa, alichukua, alikuwa hana hela. Akachukua sadaka yote ya Jumapili ile akanipa, maana mimi nilikuwa kijana wake. Akanipa sadaka yote. Nikaenda kwa mchungaji msaidizi, akanipa hela, nikachanganya, kapata kanauli tu kwa kunifikisha mjini. Nikamwambia aka kanatosha. Pakulala ni pale mapokezi pale, reception pale, booking office, ndio mahali nilipolala usiku kucha. Asubuhi kapanda pipa kuja mjini na dunda. Hey, na dunda. Hiyo suruali yenyewe ungeiona mwanangu ni jinsi balaa blue. Hey, na dunda naingia town. Hey, unacheza na maisha. Mungu akiamua kutengeneza ramani yako, utatoboa tu. Utatoboa tu. Utatoboa tu. Acha watu wakuona jinsi wanavyokuona hapo, umekaa nao, umebana naye kwenye kiti kimoja. Hajui kesho yako itakavyokuwa. Hajui kesho yako itakavyokuwa. Huyo ni bosi wako uliyekaa naye. Huyo ni bosi wako umekaa naye. Ndiye atakayekuja kukuajiri wewe. Utaenda kumwomba hela. Heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu. Haleluya. Nabii anamwambia yule bwana, ambia akida, sikiliza. Na hii ndiyo faida na hasara ya unabii. Kwa yule anayeamini huwa anapokea, lakini yule asiamini kuna madhara yake. Yule anaamini kuna faida, yule asiamini kuna hasara. Faida kwa wale walioamini pamoja na wenye ukoma. Ambao ukienda kusoma hiyo sura, Biblia inasema wao ndio waliokuwa lango na chanzo cha chakula kuingia Samaria, fedha kuingia Samaria, kila kitu kikakaa shwari. Lakini wale akida ambao ni askari, nabii akatabiri juu yao akaba, nyinyi mtaona lakini hamtakula, mtaona kwa macho lakini kula hamtakula. Ni kweli kuna watu wengi wana criticize, wanapinga, wanaponda katika huduma za kinabii na kitume, ni wengi na wengi sana. Lakini ngoja nikwambie, wale wasioamini. Yesu anasema hivi, mfano mimi nilikaa miaka 7 sina mtoto, Bwana akanipa. Leo hii hata uniambie kwamba Yesu hawezi, sitakuelewa. Maneno yake atakuwa anatoka hapa yanapitia hapa yanakwenda, sitakuelewa kabisa.
Mtu mwingine unasema alikuwa na kansa, kansa imeondoka. Hata uongee namna gani, yeye anachojua nilikuwa na kansa na kansa yangu imepotea. Jamaa mmoja ambaye alikuwa na shida, kipofu, nasema bwana, mimi msema huyu bwana ana mapepo, huyu bwana anatumia nguvu za giza. Jambo moja nalolijua ni hili, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Hilo ndilo nalolijua tu. Ilikuwa sina mtoto, sasa na mtoto. Ilikuwa sina kazi, sasa nina kazi. Maisha yangu yalikuwa ovyo, sasa maisha yangu yanaenda vizuri. Maisha yangu yamenyoka. Hilo ndilo ninalolijua. Acha ongee sana, upinge sana, lakini wewe ambao umeonja utamu wa Yesu, usiondoke. Ng'ang'ana hapa hapa. Hapa pana majibu yako, hapa pana majibu yako, hapa pana majibu yako. Uponyaji wako kama hapa. La pia akamwambia, utakula kwa macho utaona, lakini hautakula. Wala heri wale ambao wanaamini maneno ya kinabii. Nimekuja kuombea, nimekuja kuwatabiria ya kwamba Jumapili ijayo panapo majira kama haya, kila mmoja atakuja na ushuhuda wake, kila mmoja atashuhudia, kila mmoja atashuhudia, kila mmoja lango linafunguka. Unachokihitaji leo unakipokea, unachokihitaji leo unakipokea. Unasema, Mtume, mimi sina kazi, wiki hii pokea kazi kwa jina la Yesu. Unasema, Mtume, mimi hapo nilipo hela mtaji sina, nimekuja kukwambia hela zinaonekana, fedha zinaonekana. Hii wiki kila mmoja anapokea hela, anapokea hela. Maisha yako yananyoka, maisha yako yananyoka, uchumi wako unanyoka, koo yako inanyoka. Shalababababa. Rekarabababa. Sema Bwana, sema Bwana, sema Bwana, niokoe leo, nisaidie leo, niokoe leo, nisaidie leo, niokoe leo, nisaidie leo. Nataka tuende mbele za Bwana, kila mmoja tafuta mahali, nataka upige magoti, nataka umsihi Bwana kabla sijaanza kukuombea. Nataka kila mmoja leo mbele za Bwana, tafuta mahali, piga magoti yako chini, piga magoti, acha kiburi yako, piga magoti chini, anza kumsihi Bwana. Yamkini hauna shida, lakini una shida, najua ataomba. Wale ambao wanasema, e Bwana, wiki hii leo ni wiki langu, lamini wataomba, watalia na Jehova, watalia na mwana-kondoo, watalia mbele za Bwana wakimsihi mfalme wa amani. Lia mbele za Bwana. Yesu, niokoe, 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 usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana, usiniache Bwana. Inua sauti yako, usiniache, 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 usiniache. Uko mahali hapa, unaona kabisa hali ya ndoa yako haiendi vizuri, mambo yako yaende vizuri, hali iende vizuri, milango imefungwa. Kuna jambo ambalo unatamani kuwa nalo, lakini lango limefungwa. Inawezekana umefika mahali aidha kuna jambo limekusonga, jambo limekusonga, unasema Bwana, leo, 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 nakuomba leo, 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 lia na Bwana, lia na Bwana. Umetembea barabarani, unatafuta kazi, kazi haionekani, umeteseka kwa muda mrefu. Leo